Yes, tunafahamu kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Waislamu wengi wanafunga. Tunafahamu hilo swala linaendelea kwa sasa, na ni kitu ambacho dini ya Kiislamu ni taratibu zake, si ndio? Sasa Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka mazito ambayo yamewashangaza watu wengi sana, na wengi wamejiuliza kwa nini kweli Kajala ndo anakufanya upitie wakati mgumu kiasi hiki. Acha nikusomee kwanza hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize, alafu then tutazungumza na kile ambacho ameamua kukifanya. Harmonize amesema kwamba mchana mtu unajitia huko na mambo yako we, sijui una kazi, vikao, ila ikishafika mida hii sasa ndio tatizo linaanza. Sijafunga mwezi mtukufu tangu uanze, hata kesho sitofunga kwa sababu napoteza nguvu na hamu ya kula. Appetite sili kwa wakati, jumlisha malalamiko, kuendelea kujikalisha na njaa. I love you, I am soul, take me back. Hili ndo neno ambalo Harmonize amekuwa akilisema mara kwa mara toka tumeona story ambayo imetrendi kwa kumweka Kajala kwenye bango. Ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana kupitia posti hii ya Harmonize kwa kusema kwamba anateseka na anaumia kutokana na kile ambacho Kajala anamfanyia. Tumeziona posti kadha wa kadha ambazo Harmonize ameweza kuziposti kuhusiana na Kajala, lakini swala zima ambalo limewashangaza watu wengi ni Harmonize kutokufunga. Tunafahamu jina lake ni Rajabu na yeye ni Muislamu, na hilo ni swala ambalo wengi wanalifahamu, lakini ameamua kukiri na kuweka wazi kabisa kwamba hajafunga. Niambie sasa hapo kwenye sehemu ya comment, kwa hili swala la Harmonize kutokufunga linaweza likawa lina nguvu kiasi gani kwenye maisha yake, kwa sababu ni mapenzi tu ambayo yanamfanya Harmonize asifunge. Je, ni sahihi kwa Harmonize kutokufunga kwa sababu ya hisia ambazo zinampeleka kasi zaidi kwenye mahusiano yake ambayo amekuwa akiyapigania mara kwa mara? Lakini kabla hajaposti posti hiyo, Harmonize aliweza kutuma barua, ni ujumbe unaonekana amemtumia Kajala, alafu then akawa ameandika "kiss before you open". Ni moja kati ya ujumbe ambao anafikiri kwamba unaweza ukamfikia Kajala, lakini gumzo kubwa limekuwa ni Harmonize kushindwa kufunga kutokana na mahusiano ambayo yanaendelea kwa sasa. Sijui kama Harmonize anachokisema kina ukweli ndani yake, lakini watu wengi wameweza kutoa maoni yao na kulalamika kwamba we ni mtoto wa Kiislamu, vitu vingine sio vya kuweka public, vitu vingine unatakiwa kuviacha tu vipite na maisha yaweze kuendelea. Lakini ifahamike tu kwamba Harmonize alisema mwenyewe mapema kabisa, alisema kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ikiwa mtu anaweza akaumia, yeye pia ana moyo. Sio kwamba msanii alinde brandi na ashindwe kufanya mambo mengine ambayo ni binadamu wa kawaida ambaye anaweza akafanya. Kwa hiyo hisia za Harmonize ni za binadamu kama binadamu wengine. Ikiwa wewe unaumia, basi Harmonize pia anaumia. Ndio maana ameweza kuandika hayo ambayo ameandika na ameshindwa kufunga. Lakini nafahamu kwamba kwa Waislamu wanafahamu pia kama mtu ni mgonjwa, ana matatizo yoyote, ni ruksa yeye kutokufunga, lakini anaweza akaja akazifidia zile siku ambazo hakufunga baadaye, kama akipona anaweza akaja akazifidia. Hiyo nafikiri kwa Waislamu niko sahihi kabisa. Jambo ambalo limekuwa likitrend ni kwa Harmonize kushindwa na kuendelea kumlilia Kajala mara kwa mara, issue ambayo imezidi kuwachanganya pia mashabiki, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao na kusema Harmonize anachokifanya hiki kinaweza kikawa hakina maana katika maisha yake. Lakini tunafahamu bana, hisia ni kitu ambacho sio cha kawaida, na Harmonize ameamua kuonyesha hisia zake wazi kwa Kajala. Of course nafahamu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hapa kupitia Bongo Touch. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, huko tunatumia bongo_touch. I go by the name JS, hivyo ndio unaweza ukanipata na hivyo ndio ninavyopatikana kupitia Bongo Touch.